Huyu naye silibaki hivi ende Yanga. Kwa nini amebaki? Jifunzeni, tumieni na akili. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huyu kabaki, alibaki hivi ende Yanga. Ina maana mpaka sasa hivi kuna nini?
Kwa hiyo anatumika upande wa pili.
Sijasema. Sijasema. Nasema hivi, anatufanyia vitu vya ajabu. Huwezi ukapata chansi tatu mechi kubwa kama za klabu bingwa ukashindwa kuskota goli moja.
Mchungaji, tangu mechi za awali mnyama Simba anaonekana hapati goli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana, hebu acheni kelele basi bwana. Mimi nafikia hatua napoteza maombi yangu, natumia nguvu kubwa kuomba, alafu kuna watu wanakuja kutufanyia mambo ya ajabu. Hii sio sawa. Haya, niambie sasa leo. Leo tunabuza mkia, Yanga jana kashinda, mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Lakini uwanja wa Mkapa umeonekana kama kuwa ngumu sasa hivi kwa upande wenu kupata.
Benjamin Mkapa haina ugumu. Mwalimu ndio mwenye akatuuza. Utapangeje timu kipindi cha kwanza kina striker? Utafungeje?
Ile kauli kwa Mkapa
Ngoja kwanza, nakuuliza swali. Hivi timu ukipanga bila striker inafungeje?
Inafunga, inategemea.
Nakwambia hivi, huwezi kuwa na striker watatu wote. Una mwalimu, una Soa, una nani? Mwalimu, una Soa, una nani wa Uganda. Wote mko na wote. Kwani usiteshe hata mmoja? Kipindi cha pili tena kuja kufanya sababu ya kutuumiza Simba kama Simba. Sasa niambie sasa, leo tunashika mkia. Wajana moja moja, huyu kashinda, kwa hiyo anaongoza hapa ni Petro de Luanda. Wale wawili watatu, wa pili na watatu. Sisi tunashika mkia. Sasa je, tutavuna wapi pointi tatu za nje za away kuja kulikava ziwe 9? Maana mashindano hayo naenda 9, 10, 11. Tutaendaje sasa? Au pige hesabu hizo?
Tusimame.
Afadhali sasa hii mechi ingekuwa hata sare. Lakini kitendo cha kupoteza mazima. Ina maana sasa hivi tunaenda kushinda tunaanza moja. Mwenzako anaenda 4, mwanayeshinda anaenda 6. Mungu ibariki Simba, lakini sioni kwa macho yangu. Kwa kweli mimi nakwambia kweli.
Tuende na hii kwa Mkapa anatoka mtu au?
Kwa Mkapa anatoka mtu, uzembe wa mwalimu. Mbona unielewi bwana wewe? Mwalimu ndo kasababisha mechi tupoteze. Kwa nini usipange striker? Ionekane tumefungwa kama Simba wote.
Lakini mnakiri Young Africans ni bora.
Yanga sio bora, naye jana kazulumu. Goli la ile goli alilopata jana la dhuluma. Hakuna haya pale kwa offside. Kwa nini ametoa matokeo? Ile lazima inabidi afungue na kafu. Kile kilichofanyika jana sio sawa. Kwa hiyo kwa ujumla jana ilikuwa sare sare. Leo Simba ilikuwa naye ashinde 3-1, lakini mtu mmoja akatukosesha magoli. Alafu anatoka pale anacheka. Unamchekea nani? Anatoka pale anacheka, anacheka nini? Kwa nini ulikuwa unataka kwenda Yanga kufanya nini? Ukarudia njiani? Tulikwambia ndio umesababisha usifunge. Utakata nini? Wewe mko na wewe unavyomjua Jibi Sawala nafasi ya kwanza kama ile, ya pili anapeleka kule ili msifunge. Kwa hiyo sisi leo mtu aliyetufanyia ubaya ni mwalimu mwenyewe. Mwalimu na huyo Kibisawala.
Kwa hiyo matatu vipi sasa bado?